And one time for you and two time for me and Billsepewise, Billsepenga, Bill it is what it is. Bill is everything.
Mkalo misimu yote. Au vipi bwana? Wisa baby, mhojiwaji anahojiwa. Ngoja tusikilize hapa kidogo. Niambie.
Vipi lakini shwari?
Barida?
Kama kawa.
Ah, fresh kabisa.
Bana, unajua una matukio mengi wewe.
Mimi huyo. Yapi tena?
Faili yako tunayo.
Ah, mafaili gani bwana?
Wana wanasema Billsepewise bado hawajamsoma vizuri mjini, lakini anaishi vizuri, anakula raha, anaenda Dubai, analewa vizuri, anapendeza. Mchongo nini?
Sasa mimi sinafanya kazi kama hivi, unaona FNL show nambari 1 ya burudani au vipi bwana? Nalipwa vizuri. Hivyo mzee wangu. Ndio hivyo.
Kabla ya hapo
Kabla hapo mambo yetu ya mjini mjini tulikuwepo.
yapi hayo?
Inajulikana mambo ya muziki. Na andaandaa show pia. Waga na host kwenye maclub. Nafanya fanya kazi na wasanii tofauti. Na act kwenye mamovie ya kutosha tosha tu hivyo.
Fafaduka vizuri, fafaduka bado umekazakaza, fafaduka vizuri hapa. Watu hawajakuelewa.
Wewe unaonekana una maongezi zaidi, labda wewe ndio unahadisie. Mimi nimemaliza kujieleza kwangu.
Mchie bwana Billsepewise mchizi mmoja hivi ambaye wana wanamtumia sana wao kupata vitu. Yaani wana wanakuta, oh, Billsepewise nikamatie uniletee hapa, alafu nakutoa kama kuwadi fulani hivi kwa lugha nyepesi. It's true.
Mimi nishapita level hiyo bwana. Mimi sasa hivi niko vizuri na mzigo. Yaani wewe unachoongea unaizalisha kampuni. Ah, hiyo watu wanaongea. Unajua ilivyoanza sisi kwa tunaitwa Dalanda. Zamani je, silaza watu Dalanda Dalanda. Lakini sasa hivi maisha yamebadilika. Watu wanakaa nyumba kali, magari makali, mizigo ipo. Bado tunavimba counter Kinyamwezi nini? Bwana, mzee wangu Loi anafaa anaishi vizuri. Mshahara ofisini hapa. Ndo zangu hizo.
Hebu tutoe ofisi, tutoke tumuongelee Billsepewise. Tumzungumzie Billsepewise nje ya FNL, nje ya East Africa. Ndo mnamtaka wewe.
Ah, ile zamani tushaitwa sana Wadalanda nini, lakini Mwenyezi Mungu amefanya wepesi. Sasa hivi I'm good. I'm very happy au vipi bwana? Na enjoy. Wao ndo wanalia tena. Hapo kuna mtamu kama ya tano ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Huwa anakupaga shilingi ngapi akikutumia kama vile?
Inategemea sanani kanitumia.
Vigogo tu wa mjini hapa, madanga.
Mimi hawezi tena kunitumia. Mimi ndo natuma watu sasa hivi. Mimi ndo natuma watu nikiwa na shida.
Umepanda bei.
Na mzigo upo. Ndo la kufanya kazi.
Sio chawa wala sio mdananda, ila bili fulani vya amechangamka.
Ambaye ana hela, anajituma, anafanya kazi. Mimi nakwambia mwisho ngumu. Ni watu wafanye kazi. Fanya kazi, mambo yataenda, hutolaumu serikali, maana hamna serikali itakayokuletea hela nyumbani kwako. Mheshimiwa Rais anasema tufanye kazi, sisi tunamwenzi kwa vitendo. Maisha kwa mambo hela tena watu yale maisha hamna. Basi.
Sasa mzee wangu, mimi tumalize hili hapa. Hivi ni kweli ile ndoa ilikuwa ndoa kweli au umetufunika afu ukatufunua?
Ah, mimi nimeoa babu hapo. Mimi Muislamu, mamangu yupo nani yupo, nitadanganya vipi babu? Yeah, mimi nimeoa. Naona tembea tuna pete hivi. Au vipi bwana? Sasa nidanganya kwenye ndoa tena? Ah, sio kweli.
Na mke wetu anaendeleaje huko? Mbona kama unamficha ficha sana?
Ustan nao kila ninapokatiza mapicha picha. Ndio maana mama yenu simweki wazi na ficha ficha. Wayelo huyo kijana wangu Ngunya kasema hivyo. Hasa ile naimba sisi ndo tunaishi. Mzee wangu.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia kwenye maisha yale? Alafu mbona kama umri bado hivi, yani umewahi mapema sana?
Asafu mimi sawa sawa na ule mtu ambaye ameondoka kwenye harusi muda wa kula, ndo mimi. Mimi mdogo kweli nimefanya hayo mambo. Lakini hapo muda nafanya mambo haya kwa mtu mwingine mshamba hawezi kufanya. Maarufu unajulikana, wanawake kibao wanakuja nini? Lakini ngawa no. Nitapotea, ngoja nioe kwa zaidi nitulie. Kwa sasa hivi
Ilikuwa moyoni kabisa kwamba Billsepewise naamua kutulia naoa, au labda ulimtia mimba mtoto wa watu ukalazimisha, bwana ili jiko lako, ole wako.
hamna baba, mimi nimeamua kabisa. Niliona imetosha. Nishafanya kila kitu. Nishafanya vitu vingi sana. Kaona imetosha baba. Acha sasa hivi na mimi nikamate chuma changu, nitulie, maisha yanaendelea. Sasa hivi nacheza salama au vipi bwana?
Ujue ndoa yako imeingia katika rekodi za mwaka 2020, ndoa zisizotarajiwa.
Na moja ndoa kubwa sana, nafanya party January. Na nitakuchukua, andaa passport.
Wapi Dubai ya?
Wewe ndio passport tu. Wewe ndio kuenjoy tu. Bana fresh bwana, mimi na sweat sana.
Plani za kuongeza mwanamke mwingine?
Mwanamke wangu ana wivu sana. Mwe sana sidhani. Mwanamke mwingine?
Basi sawa mwanangu, asante kwa kufafaduka.
Schneider Info.